Karibu kwenye taarifa za KTN leo michezo. Malkia Strikers bado haijashinda hata seti moja katika mashindano ya Olimpiki yanayoendelea, na hii leo mkondo ulikuwa ni huo huo wakipoteza dhidi ya Serbia seti 3 kwa nunge za 25-21, 25-11 na 25-20.
They still had Boskovic firing away on all cylinders. Kenya certainly played their part. Were in contention, picking up some good points, but not enough to trouble the world champions and the European champions. They took the first set, and there was even more of a gulf in class exposed in set two. Serbia really stepped on the gas. There were some bright moments for Kenya, but essentially Boskovic, Serbia had too much. Easy through set two, and set three continued that tone. Bjelica, there was inevitability about it as Serbia completed the job, another straight sets victory.
Na Wakenya Gaudensia Makokha na Brackcides Khadambi walipoteza mchuano wao wa voliboli za ufuoni kwa alama 2-0 dhidi ya Marekani katika mchuano uliochezwa hii leo. Wakenya hao walipoteza mchuano huo kwa kasi zaidi huku wakipoteza kwa dakika 25 katika mashindano ya Olimpiki.
Leo tuseme kila kitu yetu imekataa. Tumejaribu kuscore lakini tuna make mistakes mingi yenye hatufai kuwa tuna make mistake. Lakini tumejaribu na ikakataa. Juu reception haikuwa mbaya. Killing ndio ilikataa. Kila kitu yao yani wanafanya ni kama almost perfect. Watu wametrain over one year kukuja tu Olympics. Sisi tumetrain just like 2 weeks.
The heat here is so strong, it's crazy. So like you're struggling to get a point, and the same way you're struggling to take a breath. So I think, and you know, in beach volleyball, when you do a lot of mistakes, like you're not scoring, that's where like you always go down. Like we played so many matches before, and when we were losing, we tried to come back. But today it was just crazy because we didn't come back to our normal and stabilize the game.
Na wanariadha sasa watajitosa katika mashindano ya Olimpiki kuanzia kesho, huku Benjamin Kigen ambaye ni mshirikishi wa mbio za mita 800 akipata fursa kuzungumzia maandalizi na matarajio yake.
Mzuri, naendelea poa. Nimeanza kuadapt weather ya area hii, so naona kwa sasa maneno mzuri, nimejiandaa kwa kutosha. Nimekutana nao na nimezoea nao. Chenye iko tu kama umejitayarisha haina shida. Mimi siogopi mtu na siogopi race. Mpaka tukimbie nijue nani ni nani. Huwa mbio inaanza na extended line lakini inaisha na single pile. So nataka ikiisha na single pile niwe na wa kwanza. Hiyo ni maombi yangu. Yeah.
Mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za